Naam, kabla ya kukamilisha matangazo yetu tupate habari za afya. Leo tunazungumzia kuhusu ukoma. Ni miongoni mwa magonjwa yaliyosahaulika, unasababishwa na bakteria, unaambukiza kupitia hewa au majimaji ya puani na mdomoni. Shirika la Afya Duniani WHO linaonyesha kuwa zaidi ya watu 200,000 wameambukizwa ugonjwa huo mwaka 2018 katika mataifa 159 yaliyochunguzwa. Mwandishi wa VOA Mombasa, Amina Chombo, anaangazia ugonjwa huo nchini Kenya.
Ugonjwa wa ukoma ni miongoni mwa magonjwa ambayo Shirika la Afya Duniani WHO imeshughulikia na kuyatangaza yametokomezwa duniani. Lakini sasa visa vipya vimeanza kujitokeza. Mwaka 1989 Kenya ilifikia viwango vya kuangamiza ukoma ikiwa imefikia kiwango cha mgonjwa mmoja kati ya watu 10,000. Wakati huo huo, idadi ya wagonjwa wa ukoma Kenya ilipungua kutoka 6558 mwaka 1986 hadi 131 mwaka 2015. Lakini ripoti ya utafiti wa idara ya ugonjwa wa ukoma Kenya inaonyesha kuna maambukizi mapya. Jumla ya visa 147 vimeripotiwa mwaka huu wa 2019. Abubakar Hamisi Mwatuwi mwenye umri wa miaka 38 ni baba wa watoto 7. Yeye, mkewe na wanawe wawili ni wahanga wa ugonjwa wa ukoma.
Nilianza tu kusikia mwili ukiwa unatembea tembea wadudu, na nikioga nasikia hivyo hivyo bado nawashwa. Alafu ilikuwa na sehemu ambayo ina kitu kama ringworms ambayo ilikuwa haiwezi kutoka, hata nikipaka dawa aina gani haitoki. Nikakaa nayo ndani ya miaka 4. Katika mwili wangu ulikuwa umefanya viunkuunku kama vijipo ambavyo havitumbuki.
Katika maelezo yake, hakumbuki kuona yeyote katika familia wala jirani akiugua ugonjwa huo. Anashangaa aliambukizwa vipi. Daktari Samuel Githui Kimaru ni mtaalam na mtafiti wa ugonjwa wa ukoma. Amewatembelea Abubakar na jamii yake licha ya kuwa wote sasa wamepona.
Ugonjwa wa ukoma unaletwa na bakteria, na kuambukizwa ugonjwa wa ukoma ni sawasawa na vile mtu anaambukizwa ugonjwa wa TB kwa vile ni kupitia kwa hewa.
Nyakati za kale wagonjwa wa ukoma walitengwa na jamii, maana ulikuwa ugonjwa ulioonekana kama laana. Lakini sasa ukoma una tiba. Dawa zinapatikana bila malipo katika zahanati za umma nchini Kenya. Abubakar na familia yake ni miongoni mwa waliozitumia dawa hizo kwa muda wa mwaka mmoja. Na ingawa amepona, Abubakar ambaye ni mkulima anasema ugonjwa huo umemlazimisha kubadili mfumo wa maisha yake. Hawezi kufanya kazi nzito kama hapo awali. Mwili wake una makovu yanayomkumbusha hali ngumu aliyopitia. Madaktari wanahimiza wagonjwa kutafuta usaidizi pindi wanapoona dalili, mfano wa makovu yanayosababisha ganzi, kufura kwa ndewe za masikio kabla kukatika kwa sehemu za mwili haswa vidole.
Visa vya ugonjwa wa ukoma vingali vinaripotiwa nchini Kenya licha ya ripoti za Shirika la Afya Ulimwenguni kuonyesha kuwa ugonjwa huo ulitokomezwa katika taifa hili. Ipo haja ya mashirika na idara za serikali zinazohusika na afya kuwekeza zaidi katika juhudi za kuangazia, kuhamasisha na kutambua wagonjwa wapya. Amina Chombo, VOA, Mombasa.